Nashukuru sana kakaangu.
Usijali. Ruby. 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 Vipi, una tatizo gani? Unaumwa?
Nahisi hivyo.
Unaumwa?
Nahisi hivyo.
Ulikotoka vipi, umekula?
Hapana.
Hujala? Basi njoo kaa hapa. Unajisikiaje? Vipi, kwani una shida gani mdogo wangu?
I'm okay, bro.
Unaumwa?
No.
Tokea asubuhi umekula?
No.
Hujala? Hujala chochote?
Yeah.
Hapo ulipo unajisikiaje?
I'm okay, bro. No worry for that.
Kwa basi nikuandalie chakula.
Thank you.
Sawa.
Okay. Nimekubali bro aende akamwambia Mr. Sabaya kwamba niko tayari kuolewa naye. Na hii dalili naiona sio mimba kweli? Ya Mungu wangu. Vipi kama ikiwa ni mimba afu naingia kwenye ndoa ya mwanaume mwingine? Afu hii mimba sio ya Mziwanda kweli? Na uhakika mimba ni ya Mziwanda. Ya Mungu wangu. Naomba hizi dalili zisiwe ni mimba. Maana sio nitaficha wapi sura yangu. Lakini kwani Mziwanda atakuwepo wapi? Maana kama ni mimba yake anastahili ajue kwamba na mtoto wake. E Mungu wangu. Yaani cha kufanya hapa, kwa sababu nishakubali kuolewa na Mr. Sabaya, inabidi huu mzigo nimpe yeye. Mwenyezi Mungu atanisamehe tu kwa hilo. Da.
Haya mapenzi yanaumiza, haya mapenzi yanaumiza, haya mapenzi yanaumiza, haya mapenzi yanaumiza.
Ah, Mr. Justin.
Ah, bwana Sabaya.
Karibu bwana Fly Fly, si unajua tena.
Ah, kweli.
Tukipata likizo kama hivi tuna enjoy.
Nataka weekend wewe unaenda kufurahi tu vipi lakini?
Ya, salama.
Za hapa.
Ah, kwema vipi?
Fresh.
Niambie mwanangu.
Ubize sana bwana.
Hamna, si unajua una enjoy mara moja moja. Vipi niambie?
Ah, fresh mambo mengine.
Ah, salama, karibu.
Ah, asante bwana.
Naona umenishtukiza kweli leo. Kwa nikashangaa, jamaa leo kuna nini tena nataka aje nyumbani?
Ah, si unajua ndugu yangu baada ya kunielekeza kwamba bwana mimi nipo maeneo fulani.
Eh.
Na mimi sasa nikasema bwana nikienda hakuna kitakachoharibika.
Ya.
Bwana, jambo jema ni lipi unajua?
Mm.
Habari njema bwana, mdogo wangu karudi.
Ruby amerudi nyumbani.
Nashukuru Mungu ndugu yangu, baada ya ile siku tulipokutana ongea pale, nikawa na wasiwasi sana, ni sehemu gani nitakayoingilia, yani sehemu gani niingilie, sehemu gani nitokee ili niweze kumpata mdogo wangu.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu, baada ya kufika mida ya jioni nilipokuwa nyumbani nikamkuta.
Ulivyorudi ulikuwa kasharudi, yaani muda tulivyoachana hapa ulivyorudi nyumbani ukuta kashafika.
Sema sasa ile siku baada ya kutoka pale nilipitia pale kwa Mangi, kuna mahitaji nikachukua nyumbani kutoka kwamba nikawa nishabaki peke yangu na mjomba.
Mm. Unaishi kisela tena hapo.
Nikachukua mazaga yangu kurudi nyumbani, nikamkuta bwana mdogo wangu kageuka.
Mm. Ah, ni vizuri sana.
Da, baadaye ile siku sasa nilianza sasa kumhoji, vipi bwana, yaliyotokea yamepita mdogo wangu, Unaona? Tusiforce vitu ambavyo haviwezekani.
Yeah.
Unaona? Lakini alienda direct moja kwa moja. Maswali aliyoniambia lile jambo kalitilia wepesi.
Kwamba Ruby kakubali kuolewa na mimi. Au nimewahi kuwaza.
Ulijuaje? Ulijuaje ndugu yangu?
Wewe unanichanganya sema jambo kalitia wepesi.
Kalitilia wepesi. Yaani baada tu yani
Nenda direct sasa, wewe unanichanganya, wewe sema tu.
bwana Ruby kakubali kuolewa.
Ruby amekubali kuolewa na mimi.
Kakubali kuolewa. Sasa mimi kaka, kwa hali na mali yaliyotokea sitaki tena, sitaki tena ajirudie.
Ajirudie. Ameshajifunza. Kaona hapa nishamkosea kaka kwa ili mambo yaende sawa ibidi akubali.
Kweli kabisa.
Vipi bwana, naendeleaje? Maana tangu atoke nyumbani siku kadhaa hajaonekana. Amesharudi vipi hali yake?
Hali yake hajambo. Baada mimi kuondoka ni mwangu kwamba kuna sehemu naenda kidogo nitarudi. Akasema basi sawa, nilimwacha alikuwa anaendelea na majukumu yake nyumbani. Kwa hiyo yuko fresh yani.
Safi sana. Jambo la kumshukuru Mungu ase.
Basi
Yaani
bwana Sabaya.
maana nilikuwa nina mawazo sasa kama hivi PS ndo najiliwaza liwaza. Yeah.
Kweli kabisa. Sasa ndugu yangu, mimi nisiwe mkaaji sana.
Naam.
Maana hata usafiri niliokuja nao ndugu yangu leo nimeona na mimi ni refresh mind, nimekuja na usafiri wa Bolt.
Ah, sio mbaya.
Naam.
Sio unaona mazingira.
Ngoja nianze kutoka mapema ili foleni isinijie njiani. Unajua Kisemvule ni mbali ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Basi sawa, yatakayotokea tutakuwa tunawasiliana.
Mimi nitakuja. Yaani swala la kusema tuwasiliane Mr. Justin, mimi hapo siafikiani nalo.
Naam.
Yaani mimi lazima nije. Tupange kabisa harusi itakuwa lini, kwa sababu yani kitu ambacho umenifikishia na ni kimuhemuhe ambacho nilikuwa nacho kwa muda mrefu. Lazima mimi nije nyumbani.
Kabisa.
Yaani unavotoka hapa mimi kesho, mimi mguu uko nyumbani pale. Na ndio hivyo ninavyokuambia, nakuja nyumbani tupange kabisa. Sitaki tena masiara. Kuchelewa.
Sasa unajua tena chance ikishatokea, sasa hapo natakiwa yani tufanye jambo kwa wepesi zaidi.
Naam. Hii ndo one chance one goal. Ndio hii.
Yani tufanye jambo kwa haraka zaidi. Kama ni tayari binti kalizia, sawa, haina shida. Kama utakuja nyumbani tupange zaidi, itakuwa ni njema pia.
Mimi ni kesho nakuja, na ulivyoniambia mjomba tena uko pale pale tunaenda kuyamaliza. Mimi kuhusu hilo ndo shakani, mimi kesho mapema tu.
Ndio maana nilikuahidi kwamba nikishindwa mimi na ndugu zangu vichwa ndo kama mjomba sasa.
Mjomba naye kaja kutia chachu sasa. Safi sana.
Kwa hiyo ukija nyumbani tunapokusanyika wewe, tunapokutana na akili za mjomba, basi tutajenga kitu ambacho ni kizuri.
Mr. Justin bwana, mimi niseme asante sana kwa taarifa, maana nilikuwa mpweke sikufichi, ndio nikaamua kuanza kucheza PS na dogo janja hapo kama ulivyokuwa ulivyotukuta hapo.
Naam. Naam. Sawa basi ndugu yangu, haina shida.
Mimi niseme wewe uende tu maana. Mimi salama.
Naam, unajua tena safari za kiume hakuna kusindikizana.
Hamna kusindikizana.
Mtu akishatoka katoka.
Msosi mimi sipiki kama unavyoelewa, naishi kisela mpaka nioe.
Nitakula nyumbani.
Haina noma.
Ah, poa poa ndugu yangu.
Poa poa, ngoja mimi niendelee ku refresh mind hapa.
Ah, shukrani ndugu yangu.
Sawa sawa.
Yatakao kuwa na ajili tutakuwa tunajuzana.
Mimi kesho niko hapo.
Hamna shida.
Kama nilivyosema.
Haya, poa poa.
Haya poa poa.
Haya.
Poa bwana blaza.
Ila bado naugua maumivu ya moyo tambua, apenzi kidonda umeniacha mwenzako bila kujali nitaugua. Au ina maana nimedoda kila siku nuksi, sina tamana, sina changu nimevaba nambulia matusi kwa Instagram, ila najaribu kutoa mwenzangu nazidisha na kugawanya.
Sumaiya, nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu.
Niambie.
Na ni ombi ambalo sijui nisemaje. Kiufupi nilikuwa nalala naomba Mungu nikubalie.
Usijali, mimi nimekukubalia uachane na huyo tomboy wako.
Unajua Sumaiya mzuri eh?
Kweli?
Alafu nimesahau nimekuja na zawadi yako. Zawadi yako hii hapa mami.
Wow, asante.
Jamani. Si wallahi. Hivi nilichelewa wapi kukupata Sumaiya?
Sijui nikuulize mwenyewe.
Yule lu mwanamke kwanza, yani umekaa kama lu robot. Yaani lupo lupo lulu mwanamke. Yaani haluelewi mbele wala nyuma. Eh? Hivi mimi nilichelewa wapi kuja kunipenza?
Achana naye.
Sio jamani.
Jamani.
Achana naye, umenipata mimi hapa.
Kweli eh?
Usimfikirie kama tomboy, mimi mwanamke.
Wallahi Mungu unipe nini?
Ama ndo chururu si ndondondo, penzi limeshindwa kujaza kibaba. Ama ndo niseme hata uongo, eti nina mengi tena yamekaba. Au sina shiringi sina riziki, kusema wenda la kwangu limevaba. Ila ndo hivyo hakujali, nami nitafanyeje langu la saba. Ila natambua moyo bado unaugua, au ndo changu kitumbua, kishaingia mchanga nimezingua.
Oya, mamzuri nani mwanangu? Mbona fanya mambo ya ajabu mshikaji wangu?
Hey.
Unataka kunipeleka kichwa.
We.
Oya, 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 demu wewe. Sikizia huyo mamzuri, mamzuri.
We, sikia. Sawa. Sikia,
Mnanionaje nyote? Mshikaji wangu mnanionaje mwanangu? Mnanionaje babu?
we.
Yaani nitakuvuruga mamzuri.
Sikia wewe, sikia bwana.
Oya, oya, njoo hapa, oya.
We, sikia, nikwambie, sio kwambie, sio kwambie we.
Niite mdemu wako. Afu sikia, afu wewe
Hizo itikadi zako wewe za kuvaa hivi nishakwambia mara kibao. Sawa. Kwa mimi naongea ni vitu ambavyo na kama hujirekebishe ndani zako hizi nguo zako, ausitegemee mimi nikawa ni mwanaume wako. Sawa. Mapenzi. Wewe nenda nyumbani, nitakupigia simu, subiri mwanzo. We. Yani mapenzi we usimfuate ule kipenzi. We.
wewe sikia mamzuri, nisikuone kudalia kinamba chafu yenyewe bana tano kipaji, nisikuone.
Utamuona vizuri.
Nisikuone wewe demu, sikia mwanangu nitakuharibu.
Utamuona utamuona.
Yaani nitakuvuruga mwanangu, usikie?
We. Mpige kipenzi changu, tondoke huko kwanza. Tondoke.
Hivi kama hivi dude mlivitoa wapi hivi vijitu hivi mlivitoa wapi hivi? Mbona kama kanaliwa akaliwi, kama kanapikwa akapikwi, sijui kanini haka. Kila nikifika hapa kananizubaisha, kananitesa nafsi yangu. Mjomba, hivi mjomba, mjomba.
Abe mjomba.
Kwa mjomba sipo na wewe kabisa hapa.
Amna.
Hamna nini nakuita muda wote, hamna mboga au unga.
Umeniita kumbe?
Ah, sijakuita kumbe. Mjomba. Hivi wewe ulikuwa wapi wewe?
Amna. Popo hapa hapa mtaani mbona hapa hapa.
Hapa hapa kaka yako akutafuta ni. Yaani kaka yako akutafuta. Yaani siku mbili tu kaka yako, siku tatu nne siku ngapi kakonda akawa ajabu ajabu kwa sababu yako wewe. Kile kitumbo tumbo chake kimemtoka chote hakipo sasa hivi kwa sababu yako.
Jamani mjomba na wewe unajua kupamba?
Ha!
Amna bana.
We muone akiingia hapa sura ilivyomchomoka kama blouse kaka yako. Wewe, kama maisha hivi, haya maisha mjomba wewe unafikiriaje?
Anko, amna bana, anko na wewe basi nawe si aishe.
Yaishe nini mjomba? Mimi yaishe mpaka uolewe. Yaani mimi hapa yaishe mpaka uolewe. Yaani hilo ndio jambo la msingi hapa.
Lakini anko mimi nishaongea na bro.
Ehe, mmeongea naye imekuwaje kwaje?
Nimekubali kuolewa na Mr. Sabaya.
We. Mjomba nipe mkono. Umekubali?
Kuolewa na Mr. Sabaya.
Hivi kakako yuko wapi? Eh? Bwana aje tupange ndoa inakuaje? Tupange habari za ndoa anakuwa wapi eh? Eh? Hivi kaenda wapi kakako?
Aliniaga morning ya anaenda kazini.
Basi mimi nilimkorofisha toka ile juzi mjomba, nimeenda huko nimekutana sijui na nani kijana gani, sijui haeleweki eleweki, kijana sio kijana. Yaani kijana ni Yaani tuseme kijana wa bandia. Basi kanipeleka huko, nimekunywa mipombe mjomba. Nimekunywa mipombe. Basi nimerudi hapa. Yaani sielewi, nimekuja kuamka tu asubuhi kumekucha. Nashangaa na kuona na wewe siku ya leo. Yaani sijui kabisa, yani maisha yangu yapo hatarini kweli. Afu kaka yako anachoniponza kila siku ananipa vinguo kama hivi, visuruali. Wewe mjomba, mimi nitaondoka kweli?
Hamna.
Ah, mimi siondoki mpaka ndoa ishe. Tukupeleke kwa bwana yako. Ndio mimi nitaondoka. Mjomba, ndio hivyo. Kaka yako aje mipango ya harusi hapa.
Ndo haraka hivyo kweli.
Hey, saa haraka nini? Tunataka hela izidi kuongezeka. Eh?
Haya.
Hey. Basi mjomba anajisikia raha sana siku ya leo. Hey. Mjomba, tulia kwanza, hebu tuzimie kwanza maana humu ndani kwenu.
Niwazimie nini sasa?
Hiyo IC zima mjomba. Yaani upepo mkali, baridi mpaka roho inauma.
Bwana Sabaya, karibu bwana. Mjomba.
Ya mjomba.
Za hapa.
Mjomba tunamshukuru Mungu.
Unazidi kunenepa tu mjomba.
Ah, silipo kwako mjomba.
Ruby.
Mjomba hii bwana wewe.
Abe.
Vipi mdogo wangu?
Safi.
Ama ndo chururu si ndondondo, penzi limeshindwa kujaza kibaba. Ama ndo niseme hata uongo, eti nina mengi tena yamekaba. Au sina shiringi sina riziki, kusema wenda la kwangu limevaba. Ila ndo hivyo hakujali, nami nitafanyeje langu la saba. Ila natambua moyo bado unaugua, au ndo changu kitumbua, kishaingia mchanga nimezingua. Ila bado naugua maumivu ya moyo tambua, apenzi kidonda umeniacha mwenzako bila kujali nitaugua. Au ina maana
Bwana mjomba. Nipo na mgeni hapa. Nimekuja na mgeni hapa siku ya jana ile. Ilikuwa mida kama ya jioni ile. Nikaa kikao kidogo na mdogo wangu. Kuna maongezi kidogo ambayo tuliyazungumza.
Kweli.
Sidhani kama kakufikishia, lakini maongezi hayo baada ya kumaliza maongezi yetu yalienda vizuri, nilienda kwa kijana wangu huyo hapa. Naye nikamuelekeza. Kwa hiyo ndio maana baada ya kutoka kazini jamaa akasema leo bega kwa bega wote wote nyumbani. Bwana, mazungumzo yetu ya siku ya jana yalikuwa yanamlenga sana Ruby. Lakini kikubwa zaidi tulikuwa tunataka tupate mwafaka kwamba kunakoelekea, tulikuwa tunataka tupate mwafaka kwamba bwana, siku zinazidi kwenda mdogo wangu, kama lile swala umeamua kulicancel basi tuangalie utaratibu mwingine. Lakini kwa majibu aliyonipa Ruby aliniambia kwamba yeye kakubali kuolewa na bwana Sabaya.
Jambo la kumshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo baada ya maongezi mimi nilitoka hapa nienda moja kwa moja kwa bwana Sabaya nikamueleza ile swala.
Mjomba. Mimi bwana siwezi kuongea sana. Maana nikiongea sana nitaonekana sijui mnafiki, sijui yaani sijui nitaonekanaje. Ila mimi ninachosema, mimi namshukuru sana mjomba wangu. Kajua maamuzi ya ukweli na maamuzi ya kufuata pesa yako wapi. Sio unaolewa tu na watu wengine ambao yani kijana sahihi ni huyo, nimemuona hata mimi. Yaani kijana nimekuona.
Asante sana mjomba.
Hela unayo. Hela unayo, tutabadili maisha yetu. Nitazidi kunenepa. Unajua mimi napenda kunenepa kijana. Napenda ninenepe, yaani muda wote ninenepe tutoke shavu. Basi mimi nitachukua muda, nitakaa na nyinyi kwa kila mmoja wenu. Pia nitakaa na nyinyi nyote. Kisha mengine atafuata, wala msijali.
Bwana Sabaya, yeye ndo mjomba wangu.
Naam. Ah,
Akitoka tu mama anafuata yeye.
ndio.
Karibu.
Habari mjomba.
Safi.
Karibu.
Asante sana. Vipi, unasemaje hapo?
Poa, usiogope mwili mjomba, jisikie uko nyumbani.
Ah, asante sana.
Unajua familia ya watu wenye hela.
Nishazoea kuja nikija namkuta Mr. Justin na Ruby hapo.
Ya.
Leo nimekuta ugeni mwingine.
Karibu.
Ruby mdogo wangu.
Asante sana.
Kimeshindikana kitu.
Ruby. Bwana Sabaya alikuwa anataka kusikia kauli kutoka kwako. Maana sio mimi nazungumza. So unajua tunavyozungumza sisi kwa sisi sometimes inawezekana tusiaminiane. Kwa hiyo tukaona tusiuzie mbuzi kwenye gunia. Na wewe upo, utoe kauli kijana asikie.
Sawa, Mr. Sabaya.
Naam.
Vipi hizo, umechoka?
Hey, mimi nichoka wapi? Mimi naishi hapa, mimi na safari zangu. Kwa hapa tunaagana, wewe nenda zako hivi. Si nitakuta nyumbani. Mimi naenda sehemu zangu saa hizi na issue zangu.
Mimi naenda kwa mume wangu, ila kuna mahali napitia, afu nikitoka huko sirudi kwenu, naenda zangu kwa mume wangu, si unajua tena.
Kaka umemwaga?
Nishamuaga.
Mr. Sabaya. Ulichoongea na bro ni kweli. Ya kwamba nimekubali kuolewa na wewe. Yaani namaanisha nakupenda. Na sio nakupenda tu. I want to go you to be my future husband.
Ya. Usiwe na shaka Mr. Sabaya.
Umesikia Bwana Sabaya?
Hapa kila kitu kishaisha.
Basi mjomba, ingekupendeza mwenyewe katika hili labda utie neno kidogo.
Mjomba, mimi nikitia neno naonekana muongo, naonekana mbea. Yaani mjomba, mimi na nafasi yangu ninayo ya peke yangu
Mbona ghafla sasa tunakuja kuagana njiani kweli?
Asi jamani, si nilikwambia lakini toka juzi kwa nitaondoka.
Ah, mimi naenda kwenye issue zangu naishi hapo, wewe nenda tu.
Aya, poa, basi akirudi kaka msalimie.
Nimsalimie si ushamwaga, mtasalimiana wenyewe.
Nimemwaga lakini si unajua nimemiss tena.
Turudi basi.
Aya.
Basi sawa, kwa heri.
Aya, poa. Tutakutana siku nyingine.
Ama ndo chururu si ndondondo, penzi limeshindwa kujaza kibaba, ama ndo niseme hata uongo, eti nina mengi tena yamekaba, au sina
kwa kila mmoja wenu, pia nitaka na nyinyi nyote, kisha mengine atafuata, wala msijali na usiofu. Hapa kila kitu kishaisha. Vijana nakwambia hapa, umeona? Ya. Mjomba, huko kwenu vipi huko? Mbona mjomba mpaka sasa hivi hatujakula au ndo kwa sababu tumewahi kunywa chai? Ah, mjomba mimi nasikia njaa, kaniandalia chakula bwana mjomba.
Ah, sawa.
ama ndo chururu si ndondondo, penzi limeshindwa kujaza kibaba, ama ndo niseme hata uongo, eti nina mengi tena yamekaba, au sina shiringi sina riziki kusema wenda la kwangu limevaba, ila ndo hivyo hakujali na mitafanyeje langu la saba, ila natambua moyo bado unaugua.